Moses. Number one, pale nilikuwa nawaelezea about the lame person. He never had faith, but Peter carried faith for him. Number two, he never had the spiritual insight, but Peter carried that for him. Number three, he never deserved the grace. Hakuwa anastahili hiyo neema, but Peter akambebea na akampa. Hivyo leo ile neema Jehova amenipea ya kupigana na mapepo bado na kusimama, hiyo neema Jehova amenipea ya kutembea katikati ya mawimbi na kushinda, hata wewe utembee na hiyo neema kuanzia dakika hii, utembee na hiyo neema kwa familia yako, utembee na hiyo neema kazini kwako, utembee na hiyo neema kwa lolote unalotamani kufanya kwa maisha yako. Number two, we are under what you call the biblical insight or biblical understanding. Number two, we are talking about the transmission of power from Moses to Joshua. Now, Moses and Joshua. Moses was the one selected by God. Musa ni yeye aliitwa na akateuliwa na Mungu, lakini kuna mahali alifika akafanya makosa na Mungu akamwambia, angalia Kanaani ndio ile, lakini hautawaingia. Mpendwa, wakati uko katika nyumba ya Mungu, unastahili kujua kwamba Mungu akuhitaji, ni wewe unahitaji Mungu. God does not need you, but you need God. God does not need me, but I need God. Hata kama utabarikiwa namna gani, there is one thing you need to understand. You need God. God does not need you. That is what Joshua understood. Akajua kwamba ninamuhitaji Mungu na neema iliyokuwa na mtumishi wake Musa. Na Musa akamwekelea mikono, na alipomwekelea mikono, maandiko inasema alikuwa amejaa na hekima, na hiyo hekima ilienda ikaingia kwa Joshua, akaanza uongozi. Hakuna kuongoza utaongoza in the realm of the spirit kama there is no spiritual authority and spiritual authentication. Hauwezi ongoza ulimwengu wa kiroho kama hujapewa mamlaka na nguvu za kutawala na kujulikana katika ulimwengu wa kiroho. Kwa hivyo leo unaenda kujulikana kwa ulimwengu wa kiroho na unaenda kupokea nguvu zitakazokufanya unawili kiroho, unawili kifiziko, unawili kiakili, na yeyote atakayekuona atakuona ukiwaka moto. Amen. Kwa hivyo usiwahi angalia makosa yako. I pray for all of you in the name of Jesus Christ. Na nguvu za Mungu zishuke kwako, zianze kupenya kwa roho yako, zianze kupenya kwa akili yako. Chochote ulichong'ang'ana nacho, Mungu aliyepeana hekima kwa Joshua, hata wewe akupe hekima. You need wisdom to rule your family. You need wisdom in whatever thing you do. You cannot rule in your own mind, but only with the mind of God. Hauwezi ukaongoza kwa akili yako mwenyewe, lakini kwa akili ya Mungu peke yake. Sometimes life may be so scary, so painful, so transfiguring, but you don't need to lose hope. You need to build your capacity to overcome, to meander and maneuver. Wakati mwingine maisha yanaweza kuwa ya uchungu, ya kilio na mapito mengi, Lakini hauhitaji kujihurumia au kulia ndio upenye. Unahitaji kuwa na moyo ya kwamba hata ikiwa namna gani lazima utafanikiwa, ili upenye katika hali zako za kuanguka na kuinuka. Ninaomba kwa jina la Yesu Kristo, popote ulitewewa ukaanguka, hiyo roho ikuachilie mara moja, uinuke tena. Popote uliwezwa, hiyo roho iondoke, uinuke tena. Pokea roho ya kushinda, roho ya kupenya, roho ya kuinuka, roho ya kupenya, roho ya kuinuka. Hiyo hekima sio hekima ya kawaida, ni hekima ya kiungu. Pokea hiyo hekima, ufanyike mwanamke aliyejazwa na hekima, ufanyike mwanaume aliyejazwa na hekima, hekima ya Jehova, maana unahitaji hekima na mamlaka ya kiroho. Pokea mamlaka ya utawala katika mahala popote uendapo. Pokea a global anointing, a global anointing, a global anointing, the driving force of God. Mchawi mwingine alinipigia simu kasema, "Pastor, natamani tukutane nikuonyeshe." I swear before God, niliwaambia wajipange, baada ya tarehe 2, tarehe 3 niko na wao, tuonane wanaabudu Mungu gani na mimi niko na Mungu gani. And I swear before God, ikiwa Mungu aliniita na Mungu yuko, huyo mchawi anateremka underground. Ninaomba hizo nguvu unapokea. Yeyote anayekuroga akamatwe na hiyo kioo, akamatwe na hiyo ramli, akamatwe na hiyo uchawi, afe na umzike in the name of Jesus Christ. Usiwahi pembeleza. Wakati mwingine wanasema usiwahi ombea mchawi afe. Yeye ako na huruma kwako kweli? Mchawi ana huruma kwako, nami sikai na huruma na yeye, lakini akija kwa Kristo habadilishiwe maisha, afanyike mtu mwenye udhamana. Kuna watu wanatesa watu na wanatamani wengine wahangaike na wengine waaibike. Hiyo aibu ingie kwa nyumba yake mara saba, mara saba, mara saba, mara saba. Ikiwa tuko na ibada ya double rest, habebe mzigo huo mara mbili. Aliyekutumia pesa haibebe mara mbili. Aliyetuma kansa kwako haibebe mara mbili. Aliyetuma umasikini kwako haubebe mara mbili. Aliyenena laana kwako haipokee mara mbili. Nikisema mara mbili inamaanisha 7 times 7 times 7 times 7, because it is 7 plus 7 plus 7 plus 7. Akiwezana na hiyo, amen. Ikiwa Mungu anakwambia ambia hii gari isimame kwa barabara na chuma inavunjika inasimama, hakuna chuma iliyokushika katika maisha yako, hata ikae ni minyororo gani. Maandiko inasema kwa kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 16:26, walipokuwa wanamupa sifa Mungu, mtetemeko wa ardhi ukashuka na ukavunja vyuma zilizokuwa zinawashikilia. Ninaomba nguvu za Jehova zikae transmitted in your spirit, zipenye kwa kila chuma na kila msingi ambayo uliwekwa kwenu na watu wa kwenu wakafungwa. Kila mmoja aachiliwe leo katika jina la Yesu Kristo. Pokea your freedom, receive your freedom, pokea your freedom in the name of Jesus. Mwaka ujao natamani kusikia mambo ya furaha, natamani kusikia habari njema, natamani kusikia umeng'aa, natamani kusikia ya kwamba maisha yako yalibadilika. Ianze na leo hii, lolote lililokwama likwamuliwe kwa jina la Yesu Kristo. Unajua kuna watu hawaelewi haya mambo. Unaweza zaliwa ukiwa na sura kwenu, lakini unapata kwamba hauoleki, Na uonekani kuna chuma umefungwa, inahitaji anointing ndio ikuondokee. Unaweza ukawa na ndoa nzuri ukifikiria ni ndoa nzuri, lakini iliibiwa na wewe hujui. Unahitaji anointing ndio ukaweze kuirejesha. Nikiwa na nguvu zako Bwana, ni wapi mimi sitapita. Nikiwa na nguvu zako Bwana, ni wapi mimi sitapita. Nguvu zako ni upanga, nguvu zako ni uwezo, nguvu zako ni upenyo, nguvu zako ni za ushindi. Wewe Bwana, nguvu zako ni za uwezo. Wewe Yesu, nguvu zako ni za uwezo. Nguvu zako ziwe mbele yangu, nguvu zako za ushindi, nguvu zako ziwe mbele yangu, nguvu zako za uponyaji, nguvu zako ziende mbele yangu, nguvu zako za ukombozi. Ninatamani nikuone Bwana katikati ya nguvu zako, ninatamani nikuone Yawe katikati nguvu zako, nguvu zako za upenyo Bwana, nguvu zako ziwe mbele yangu, nguvu zako za kufanikiwa Baba, nguvu zako ziwe mbele yangu. Natamani Mungu wangu, nguvu zako ziwe mbele yangu. Natamani Bwana Yesu, nguvu zako ziwe mbele yangu, nguvu zako za ukombozi Bwana, nguvu zako za upenyo Yesu, nguvu zako za afya Bwana, nguvu zako wewe Yesu, natamani nguvu zako, nguvu zako ziende nami. Naomba kwa jina la Yesu Kristo, nguvu zile za Jehova, hizo nguvu ziende mbele yako. Ukiondoka mahali hapa, hizo nguvu zipenye mbele zako. Pokea nguvu za kushinda kwa miguu yenu, kwa mikono yenu, kwa mwili wenu, popote uendapo umiliki, katika jina la Yesu Kristo. Pokea roho ya kuangaza anga ya juu. Enda umiliki nyumba, enda umiliki shamba, enda ujenge, hata kama ni ya jirani. Pokea nguvu, miliki, angaza kwa jina la Yesu Kristo. Wewe Bwana, nguvu zako hazifungiwi. Wewe Yesu, nguvu zako, nguvu zako hazifungiwi. Natamani wewe Bwana, nguvu zako zinitangulie. Natamani kule shuleni nguvu zako ziende nami. Natamani kwa masomo yangu wewe Bwana uende nami. Natamani kwa mapito yangu wewe Bwana uende nami. Natamani kwa nguvu zako wewe Bwana huduma yangu. Natamani kwa huduma zote wewe Bwana uende nami. Wewe enda nami Bwana, enda nami Bwana, enda nami Bwana kwa anga zako, enda nami wewe Enda nami Bwana, enda nami, enda nami Bwana, enda, enda nami Yesu. Natamani wazazi wangu Bwana wakutambue kwa nguvu zako wewe Yesu. Hiyo ikae ni wimbo yako 2026. Nguvu za Jehova zitangulie mbele yako, zitangulie kazini, zitangulie ofisini, zitangulie kwa nyumba yako. Ninaingia katika dari ya nyumba yenu, nimeingia katika hiyo boma. Mipango ya kando ninawaondoa, wachawi na nguvu zao ninawaondoa, waganga na ushirikina ninawaondoa. Yeyote aliyekuwekelea jiwe, hilo jiwe ninamfunga kwa shingo, aanguke nalo kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Nilisikia wengine wakisema anguka nayo, waanguke nayo asubuhi na mapema. Amen. Waanguke nayo asubuhi na mapema, maana nguvu za Mungu zikitembea na wewe zinatangulia mbele yako. I know haujui nguvu za Mungu. When I'm talking about the power of God, hauwezi elewa. Amen. Wakati mwingine unastahili kutambua whom do you carry. Kuna watu wengine ambao katika maisha yenu kuna wanyama wamekuwa na transmitted na nguvu za maovu. Ribasha. Wengine mkakutana na umbwa akakuangalia, tangia hiyo siku hujawahi fanikiwa. Umbwa si mbaya, alikuwa transmitted with the power of darkness, akapeana hizo nguvu kwako, ukakamatwa. Wengine hata wachungaji huwa wanakamatwa na paka, wale mnapenda paka wazuri. The transmission of the power of darkness inapita kwa paka na kuja kwa nyumba yako. Unaona anafukuza panya, unasema nimepata marafiki mzuri, amekuja kukuua. Maana hiyo ni majini na ni nguvu za kimapepo zimetumwa zikuangamize. Paka yeyote ambaye ni wa kimapepo aliyekutana na maisha yako akakuweka chini, in the mighty name of Jesus Christ, huyo paka azikwe sahihi. Ukifika huko upate wanaomboleza, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Ninaachilia mishale ya kimapepo in the 47 counties, popote ambapo walituma nguvu zozote kwako zikuweke chini, wafe leo, ubaki ukitembea ukiwa shujaa wa Kristo. In the mighty name of Jesus Christ. Uzaliwe upya, uinuliwe upya, uangaze upya. Yeyote anayekutafuta usiwahi patikana kwa kalenda yake, usiwahi patikana kwa kitabu chake. Halo, natamani hiyo wimbo yako. Baba, naomba kalenda yako iwe yangu, mpango wako uwe wangu, nikitafutwa kwa vitabu zao nisipatikane. Baba, naomba kalenda yako iwe Bwana kalenda yangu, mpango wako uwe wangu, nikitafutwa kwa vitabu zao jina langu lisipatikane, wala mke wangu wala mme wangu, watoto wangu wasipatikane. Wewe Bwana wasipatikane. Oh, damu ya Yesu unifunike kwa nyumba yangu, damu ya Yesu uwafunike watoto wangu, damu ya Yesu uwafunike watu wangu, damu ya Yesu uwafunike wa nyumba yangu. Kalenda yako ya mabadiliko Bwana Iwe kalenda yangu, kalenda yako ya uponyaji yawe, iwe kalenda yangu. Kalenda ya Jehova iwe kalenda yako, mpangilio wa Bwana uwe mpangilio wako. Kuanzia leo, mpangilio wa wanadamu uondolewe kwako in the mighty name of Jesus. Mpangilio wa wanadamu utolewe kwako, mpangilio wa wanadamu utolewe kwako, maana kalenda yao ni ya machungu, kalenda yao ni ya kilio, kalenda yao ni ya uchungu. Nimetambua kalenda yao, wewe Bwana, ni ya magonjwa. Nimetambua kalenda yao, wewe Yesu, ni ya majuto. Nimetambua kalenda yao, wewe Bwana, ni kifo kwangu. Bwana, naomba kalenda yako iwe yangu, mpango wako uwe wangu, nikitafutwa kitabuni mwao nisipatikane, wala nyumba yangu. I seal you by the blood of Jesus Christ. May the power of transition, the power of protection fall upon you, fall upon you, fall upon you 14 times in Jesus' mighty name. Najua uelewi nikikwambia 14 times. Namaanisha moja ikufunike, pili ikufunike, tatu ikufunike, nne ikufunike, sita ikufunike, mpaka 14. Sharida Rebashia, in the name of Jesus. Wakati mwingine kalenda ya wanadamu wakitoa mpango wao kwako, wanasema ya kwamba hauna faida na hauna maana. Wewe ambaye hauna faida, ufanyike wa faida leo, ufanyike wa faida leo, ufanyike wa faida leo, ufanyike wa faida. Receive a global anointing, a global restoration, a global breakthrough, a global favor, a global transmission and a transition in Jesus' mighty name. Amen. Wakati mwingine wanadamu wanapanga mambo ya kutesa mtu na kukuweka mahali unateseka na mahali unahangaika. Hiyo yote ifike mwisho. Mtu wa tatu ni Elijah na Elisha. Kisoma Wafalme wa Pili, Second Kings chapter number 2 verse 15. Biblia inasema ya kwamba and it came to pass that the spirit of Elijah had to rest on Elisha. Kisoma kwenda chini inasema Elisha served, followed and received a double portion of the spirit of his master. Today ninaomba kwa jina la Yesu Kristo, ile roho Jehova alinipea ya kupigwa na kutosikia, hiyo roho ya Adamansi ipenye ndani yako, ipenye ndani yako, ipenye ndani yako, ipenye ndani yako. Yeyote anakupiga. Do you know what I want to say? Bounce back. Bounce back. Amen. Akirusha mshale igonge, irudi ikiwa powered. Amen. Na ikiingia kwake asikie vizuri. Amen. Asikie vizuri. I tell you my dear brothers and sisters, hakuna vile shetani atakuwekelea chini. Next year by the grace of God, waliosema tumeshindwa watashuhudia wema wa Bwana. Sitaki nikwambie ni nini, lakini watashuhudia ni wema wa Bwana, maana Mungu alisema this is your doing today. It will change the ministry, it will change your lives in the name of Jesus. Unajua kuna watu hapa, the Bible says, and for you have been given the possessions of the Lord and you have never received it and you have never gone for them. Na mmewahi pewa inheritance ama umiliki wenu na Mungu na mjawahi endea na mjawahi jua.
Ninaomba macho yako yafunguliwe leo in the mighty name of Jesus Christ. Chochote chako chako, lakini hata kama si chako, kwani Yakobo alikuwa aitwa Israeli? Si ilikuwa ni ya Esau ikabadilishwa? Hata mimi ninaibadilisha kwa jina la Yesu Kristo. Receive that favor, receive that favor, receive that favor, receive that favor in the mighty name of Jesus. Hakuna kusema yako ikuje, chukua ile unaona. Chakula ikiwa kwa meza na uko na njaa, hii imewekwa hapa, kula kwanza, utalipa bill, yule mwingine asubiri. Amen. Wakati mwingine kuna vitu zile zikubalingi nazo. Subiri, subiri, subiri baraka za Bwana. Subiri, subiri, subiri baraka za Bwana. Mimi naibadilisha. Endea, endea baraka za Bwana. Sababu nikuulize, ukiambiwa usubiri, mwezi huu ulianza na tarehe 1 na leo ni tarehe 14. Leo ilianza saa 6 usiku na saa hii tunaelekea saa 8 mchana, lakini unaambiwa subiri. And the time of God is the best. No, sometimes your timing also is the best. Maana maandiko inasema in Genesis 37 ya kwamba Yakobo alipigana na malaika usiku mzima, alipomshinda hakumwachilia mpaka malaika akamuuliza, hata nimedislocate your waist na bado unaenda hivi na umenikwamilia. Kwamilia mpaka jina lako libadilishwe. Akamwambia ni nini unahitaji? Akamwambia ninatamani kubarikiwa. Akamuuliza jina lako ni nani? Akasema ni Yakobo. Akamwambia kuanzia leo hautaitwa Yakobo bali utaitwa Israeli. Ninaomba kwa jina la Yesu Kristo, may you receive the spirit of becoming a fighter in the realm of the spirit. You have to be a fighter. Lazima upigane vita ndio ushinde. Amen. Wewe endelea kusema babangu ni tajiri, nitakuwa tajiri. Tajiri ni yake na mke wake. Wewe haujulikani. Tafuta yako. Tafuta yako. Mtu atakaye kufa masikini ni mtu anayetarajia wanadamu wambariki. Jitume usiku na mchana. Jitume usiku na mchana. Jitume bila kulala. Wapendwa, wacha ikae yule mtu anajua unapatikana kwa nyumba, akikuja hapo wanakutana na Mr. Kufuri. Mr. Kufuri anamwambia the owner is not around. Ukiingia kwa nyumba unafunga, unaoga, unakula, unashiba, unaingia kwa maombi, unalala. Bado asubuhi umeamka, umeondoka, umeenda zako. Bado anakuja, akipiga simu, maana ni msumbufu, mwambie I'm sorry, I will call you later kindly. Tumia wakati wako vizuri ukitamani kufanikiwa katika maisha yako. Hakuna mtu atakayefanikiwa hata ukipata nguvu za kiroho kama huna bidii. Hivyo bidii iwe pia sehemu yako. Mtoto mmoja akasema, babangu ni tajiri, kuna haja nifanye bidii, kuna haja nishughulike. Akasema nikiwa mtu mzima babangu atakata sehemu ya mali yake ile ilikuwa ni yangu anipee. Lakini ghafla baba yake akapata ajali, akafa akiwa yeye na mamake.
Yule alibaki na akaunti na mali yote ni lawyer wa hiyo familia. Lawyer baada ya maziko akabadilisha kila kitu, kaenda akaandikisha, akasema huyo hata hakuwa na watoto. Kijana alipokuwa mkubwa kaenda kuclaim mali ya baba yake, akaambiwa imeandikwa kwa jina ambalo si la baba yako. Kijana akalia akasema, "I wish I knew." Wakati umepewa na Jehova utumie vizuri, usije kulia baadaye. Wewe ukitamani kulala, wengine wanaendelea kupanga mpango wa kuishi na Mungu nje kama umbwa, ili wakutane na Mungu watimize ndoto katika maisha yao. Amua katika maisha yako, ubadilishe kila jambo, ugeuze kila kitu, na Yesu anaweza kutenda mema, na Yesu anaweza badilisha mambo katika maisha yako. Kwa haraka sana nataka nikwambie mambo mawili matatu. Utawezaje? How does transmission or spiritual transmission occur? Number one is by laying of hands. The Bible says in the book of 1 Timothy chapter number 4 verse 14, "Neglect not the gift that is in thee with the laying of the hands." Vile mliona Joshua aliwekelewa mikono, wewe leo nakuwekelea mikono, because it is a double grace, a double race. Naenda kupokea hiyo neema maradufu katika maisha yako. Matendo ya Mitume 8:17, Biblia inasema ya kwamba then they laid their hands on them, they received the Holy Spirit. Kuna watu nikiwawekelea mikono utapokea Roho wa Mungu, na kabla huyo Roho nikuwekelea mikono, I'm going to invite the Holy Spirit to come by himself to you before my hands coming before you in the name of Jesus Christ. By a spoken word. That is number C, by a spoken word. The words that I speak unto you, they are spirit and they are life. The book of John chapter number 6 verse 63. Maneno niliyonena kwenu, hayo maneno ni hai na hayo maneno ni roho, na hiyo roho ingie kwako leo kwa jina la Yesu Kristo. Njia nyingine is what we call mahusiano, associations, fellowships and associations, mahusiano ya kiroho. Yeyote aliyefika hapa, hata kama hutaki, hata kama wewe ni jambazi sugu, the Lord is going to change you and transform you, maana nguvu zake ziko na ziko na uwezo wa kubadilisha roho ya mtu. Amen. The book of Proverbs number 13 verse 20, the Bible says, he that walketh with the wise men shall be wise. Ukitembea na watu waerevu, hata wewe unakuwa mwerevu. Marafiki zako ni wa aina gani? Watu wengine umepoteza maisha yako, umepoteza baraka ulizopangiwa na Jehova kwa sababu ya kutembea na watu ambao wanaitwa wrong password, wrong personal identification, wrong personal identity. Ni msichana mdogo, natembea na watu ambao ni walanguzi, metoka kwa familia ya watu waliofanikiwa, natembea na watu ambao ni wezi. Wewe ni mwanamke aliyeoleka, natembea na watu ambao hawajawahi oleka. Wewe ni mwanaume uliyeoa, natembea na watu ambao hawajawahi oa. Wengine waliwahi fukuza bibi zao, wanakuambukiza hiyo roho. Wengine wewe kazi yako ni mama uliyebarikiwa ama ni mzee uliyebarikiwa na ukajaliwa na watoto. Natembea na mtu ambaye hajawahi kuwa na watoto, nakwambia mambo ambayo hayaeleweki. Naombea leo kwa jina la Yesu Kristo, hiyo roho iondolewe kwenu, Roho ya wrong associations iondolewe kwako. Roho ya mateso iondolewe kwako. Hiyo roho ifike mwisho leo, na Jehova atembee kwa maisha yako. Kuna watu wengine ulihukumiwa na watu wakasema hutawahi ishi, wakasema hutawahi zaa, wakasema hutawahi barikiwa, wakasema hutawahi angaza. Hayo maneno nimeyabadilisha, hata kama waliamua, ninasema kwa jina la Yesu Kristo, utabarikiwa, utazaa, utaangaza, utafanikiwa. Wengine mlinenewa maneno ya kuwafunga kiroho. Wewe uliyefungwa kiroho, ni nani huyo aliyekufunga? Leo niko na Mungu mkuu, anointing yake iko mahali hapa, anakutafuta usiku na mchana. Ni wewe umekuwa mteja, hayo mambo yamefanyika kwako, ni wewe umekuwa mteja. My brother, my sister, ninakuombea leo. Oh God, wakati mwingine unaangalia nyumba yako unalia usiku, nasema Bwana, ni kama nililaaniwa. Hakuna mtu aliyekulaani. Wakati mwingine nikiwa kwa maombi, unaonyesha mtu ambaye unamjua, yule ambaye anamfunga ni mama aliyezeeka. Hiyo kaburi izibwe nawe ukaondolewe mahali hapo. Watu wengine, watoto wetu wanafanya mambo ambayo hatupendi na hatujali. Sio kwa ajili wanapenda, ni kwa sababu of the spoken words. Kuna watu walinena maneno mabaya. Wengine mnaenda kwa nyumba za watu, kuna njaa, nakupa chakula aliyonenea akatabiri. Okay. Unaanza kuishi kwa laana, unaanza kuishi kwa mateso. Wengine walikamatwa mkiwa shule, ukabadilishiwa nguo, lakini hiyo nguo ilikuwa imefanyiwa uchawi na uganga. Lakini kulingana na maandiko ya Bwana katika kitabu cha Hesabu 23:23, yeyote aliyekunenea mabaya usafishwe na damu ya Yesu Kristo. Yeyote aliyekunenea mabaya usafishwe na damu ya Yesu Kristo. Watu wengine wakasema hautawahi ishi, utakufa ukiwa mchanga. Niko hapa nigeuze hiyo bendera. Niko hapa nigeuze hayo mazungumzo. Niko hapa nikubadilishie roho. Wengine kuna watu unaweza kuwa uko hapa hata nyumba ya kuishi hauna. Wengine unakaa nje, wengine unabaki wa kuhurumiwa. Hiyo roho iliwekwa kwako na nani? Hiyo roho ninaomba Jehova leo, in the mighty name of Jesus Christ, hiyo roho iondolewe kwako, hiyo roho itolewe kwa maisha yako, maana maisha ni kiroho. Tungine ulizaliwa kwa familia ambaye Methali 27:17 maandiko inasema ya kwamba na chuma hunoa chuma kingine. Marafiki zako ni kina nani? Ukitembea na watu wa bangi unakaa mtu wa bangi. Ukitembea na watu ambao ni wa uganga utakuwa mganga mkubwa. Ukitembea na wagonjwa na wewe utabaki kuwa mgonjwa. Wapenzi wa Mungu, watu wengine hujiroga wenyewe kwa uamuzi wao wenyewe. Binadamu wanaweza wakacheka, binadamu wanaweza wakanena, binadamu wanaweza wakaweka uamuzi wao, lakini leo nikiwa koti ya mbinguni na maagano ya madhabahu haya, katika jina la Yesu Kristo, ninaenda kubadilisha hayo maandishi, ninaenda kubadilisha hayo maandishi, ninaenda kubadilisha hayo maandishi. Pokea roho mpya, roho ya kuishi tena, roho ya kuangaza tena, roho ya kuinuka tena, katika jina la Yesu Kristo. Wengine wakasema kwenu nyumbani hamtawahi jenga nyumba ya maana. Mwanangu, nenda ujenge, na usijenge nyumba tu, ujenge nyumba ya maana. Usinunue gari tu, nunua gari ya maana. Zaa watoto wa maana, zaa watoto wamebarikiwa.
Miaka michache ijayo, Yesu alikuwa ananizungumzia usiku, ananiambia baadhi ya watoto ambao unawaongoza wataongoza mataifa na watafanyika nyota. Fanyika nyota kwa jina la Yesu Kristo, in the mighty name of Jesus Christ. No matter what they said, haijalishi walilosema. Walilosema ni la wanadamu, lakini sikia, sikia nikwambie, haujawahi jua hii, natamani uisikie na ujue. Wanaokupiga ni wengi, lakini Yesu Kristo anasema hivi, anasema ya kwamba wanaokupiga wakija kwa njia ya umoja, anawatawanya kwa njia saba. Na leo sasa sio kwa njia saba, watawanywe kwa njia 49, yaani 7 times 7, waende mbio hawajawaiona kwa jina la Yesu Kristo, maana Bwana yuko na uwezo, na yeyote aliyetamani kukupiga apiwe, apiwe, asikie kweli kweli kweli. Kisoma kitabu cha Mathayo, kitabu cha Mathayo mlango wa 6, mlango wa 5, 6, maandiko inasema ya kwamba blessed are they which do hunger and thirst for righteousness, for they shall be filled. Achana na hao watu, tamani utakatifu wa Mungu. Achana na watu waliooza akili, achana na watu ambao hawana mwelekeo. Utafute utakatifu wa Mungu, tafuta utakatifu wa Mungu. 6:33 inasema, basi yeyote autafutaye ufalme wa Mungu na utakatifu wake, na mengine mengi atazidishiwa. Ninaomba Jehova akuzidishie baraka zake. Ninaomba Jehova akuzidishie baraka zake. Ninaomba Jehova akuzidishie baraka zake. Ninamaanisha baada ya kupokea Roho, Mungu akuongezee. Mungu akuongezee kile uko nacho, hakuongezee zaidi. Kama uko na nusu, hakuongezee. Kama imejaa, aongeze hadi imwagike. Hiyo sura uliyobadilishiwa na ibadilisha leo. Njia nyingine ni njia ya Roho Mtakatifu. The Bible says in the book of Acts chapter number 1 verse 8, ultimately the Holy Spirit is the source, but you shall receive power after the Holy Ghost comes upon you. Naweza kuwa ulipokea Roho na hukuwa na nguvu za Mungu, lakini nguvu za Mungu zinaenda kuja kwako. Naweza kuwa umeokoka miaka mingi, lakini huna nguvu za Mungu. Naweza kuwa haujawahi muona Jehova, utamuona Jehova katika maisha yako. Mungu ako na uwezo wa kugeuza, maana Biblia inasema in the book of 1 John chapter number 2 verse 27, inasema ya kwamba the anointing which you have received of him abided in you. Kile utapokea leo na tabiri kwa jina la Yesu Kristo kiishi ndani yako na kiwe cha manufaa kwako. Ukitamani kubarikiwa na kuangaza, usiwahi beba maneno yaliyopita. Forget about the past. Anza ukurasa mpya. Waliokunena ni wengi, waliosema juu yako ni wengi, waliozungumza juu yako ni wengi, lakini usiwahi tamani kukumbuka. Angalia kule ambako unaenda. Niko na swali nauliza watu. Mwimbaji mwingine akaimba akasema, Acha waseme, waseme wachoke, ndani yangu niko na Mwokozi. Wacha waseme, waseme wachoke, ndani yangu niko na silaha. Wacha waseme, waseme wachoke, ndani yangu niko na uhai. Wacha waseme, waseme wachoke, ndani yangu niko na ushuhuda. Amen. Number E, it is through spiritual theft through sacrifice. Solomoni akazaliwa na babake Daudi. Baada ya Daudi kusini na Bathsheba, wakamzaa mtoto wa mpango wa kando ambaye anaitwa Solomon. Lakini Solomoni akajua kwamba mimi sifai na sistahili, lakini kuna jambo moja ninajua, Mungu hawezi kataa dhabihu yangu. Akaenda mbele za Bwana na special sacrifice, akatumia namba 10 na namba 12, completeness plus leadership. I want to show you when you want to steal in a keen way, what does God do to you? Unapotamani kuwa jambazi sugu, ni nini Mungu anafanya kwako? The book of Revelation chapter number 5 verse 12. Hii mambo lazima ujue na lazima uelewe na lazima utambue. Hapa kwetu Central huwa tunasema ya kwamba kikipotelea njia ya juu, tafuta na ile njia ya chini. Ukishindwa kwa maombi na kufunga, tafuta madhabahu ya maana na dhabihu, nenda umiliki, utawale na uongoze kwa jina la Yesu Kristo. Sababu Solomoni kulikuwa na ndugu zake hawakuwahi tambulika. Hata kama ustahili, leo Mungu akupee roho. Mungu akupee roho, roho ya kukufanya uheshimike. Najua wakati uko spiritually alert ama spiritually confirmed, kanisa, kwa nini unajali na mtu ambaye anakusengenya? Kwa nini unajali na yule anacheka leo? Si acheke afurahie, ukibarikiwa kesho akupigie makofi. Kuna watu walisema ya kwamba hakuna mahali tunaelekea. Amen. Walisema hakuna mahali tunafanya, hakuna mahali tunaelekea. Lakini kuna kitu ninaamini na kuna kitu ninaelewa. Wale wale waliosema hakuna mahali tunaenda, pale kwao tutaweka kambi ya kuhubiri Yesu Kristo for 5 days. Ninamaanisha hivi, Mungu afungue malango, hakubariki hadi uweke kambi kwa mlango wa adui yako, ukimwambia jameni, hata kama hutaki kutoka nje, njoo.
Njoo uone vile Mungu amenibariki. Amen. Waliokupangia mabaya watakuja kuitisha gari lako liwe kwa msafara wao. Amen. Na usiwanyime, wapee, na pale nyuma ikae na stika ya kanisa. Amen. Alafu weke wimbo ndani ambao inasema Simba wa Yuda ananguruma, Simba wa Yuda ananguruma, Simba, Simba wa Yuda ananguruma, Simba wa Yuda ananguruma, Simba akinguruma, mimi nimebarikiwa, akinguruma mimi nimepona. Simba wa Yuda ananguruma, Simba wa Yuda ananguruma, Simba. Na uhakikishe umefungua vioo, alafu na bass uongeze volume. Amen. Ukifika karibu na kwao nyumbani unaweka volume yote. Amen. Na unajua unaweka wimbo gani? Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, yu mwema, yu mwema kwangu, Mungu yu mwema, yu mwema, Mungu yu mwema, yu mwema, Mungu yu mwema, yu mwema, yu mwema kwangu. Alafu ukifika kwao nyumbani uweke huo wimbo, sitarudi kuwa vile, sitarudi kuwa vile, Bwana amenibariki, sitarudi kuwa vile. Ukifika kwa boma na kwa sitting room uweke huo sasa next. Kila saa na kila siku yu mwaminifu Bwana, kila saa na kila siku yu mwaminifu Bwana. Hata kama huna sauti, ongeza volume ya simu na usimame uinue mikono juu. Wakiwa wanaomboleza, wewe unasema kila saa na kila siku yu mwaminifu Bwana, kila saa, kila saa na kila siku, kila siku yu mwaminifu Bwana, kila saa, kila saa na kila siku, kila siku yu mwaminifu Bwana, kila saa, kila saa na kila siku, kila siku yu mwaminifu Bwana. Ukifika wakati wa kuondoka, uweke hii: Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe. Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe. Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe.
Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe.
Baba wangu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe.
Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe.
Nikirudi kule nyumbani, mapenzi yako yatimizwe.
Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe.
Nikifunga maziko haya, mapenzi yako yatimizwe.
Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe.
Mapenzi yako, mapenzi yako, mapenzi yako, mapenzi yako, mapenzi yako, Mapenzi yako. Unaimba polepole, ukirudi mwambia Bwana, nikitoka hapa mapenzi yako yafanyike. Unajua inamaanisha nini? Wakikupangia ingine irejeshwe kwao, wakiinua ingine irejeshwe kwao. Ninaomba kwa jina la Yesu Kristo, yeyote aliyepanga mabaya kwako, msafara wa mabaya uwe kwa nyumba yake. Amen. Wakati mwingine unastahili kuelewa kule unakotoka na kule unaenda. Amen. Achana na hii sarakasi. Tunaenda mbinguni, tunaenda, tunaenda, tunaenda mbinguni, tunaenda, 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 tumechoka, tunaenda, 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 sisi wagonjwa, tunaenda, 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 tunaenda. Wacha waimbe na waende, wewe waimbie, waambie nitaishi in the fullness kwa miaka niliyopewa na Jehova. Ninaomba kuanzia leo uishi miaka yako yote, uishi miaka yako yote, uishi miaka yako yote, uzeeke kwa heshima kwa jina la Yesu Kristo. Tuko na miaka 25, meanza kufikiria mazishi, meanza kuona jeneza kwako. Ushindwe kwa jina la shetani mwenyewe. Amen. Unastahili kuelewa na unastahili kufahamu na unastahili kutambua na unastahili kujua ya kwamba mpango wa Mungu sio mpango wa mwanadamu. Natamani ubarikiwe, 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 ubarikiwe hata popote utakapokuwa. Unaimba tu, unaambia Bwana, Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe.
Wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe.
Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe.
Wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe.
Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe.
Wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe.
Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe.
Wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe.
Mapenzi yako, mapenzi yako, mapenzi yako kwa nyumba yangu, kwa mke wangu, kwa watoto wote kule nyumbani, mapenzi yako, mapenzi yako, mapenzi yako. Unajua hapo ni wakati umekanyaga gari aina ya Lexus, unageuka kona, unasahau ilikuwa ni worship, unaingia kwa pressure, watu wanakupigia wanakuambia umepita kwa mbio sana, unawaambia niko na Jehova. Pokea hiyo roho, overtaking a spirit, pokea hiyo roho, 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 in Jesus mighty name. Amen. Driver wangu alikuwa ananiambia jana, nataka nikupee hii kama experiment. Nataka tufike mahali fulani kwa dakika 5. Nikamwambia kulingana na mimi tutakuwa pale within 3 minutes. Akaniambia sawa. Kwa dakika 3 tulikuwa kule alikokuwa na gari ilikuwa imeingia parking. Nataka nikwambie nini? Kwa chochote ambacho ulipoteza, pokea neema ya speed, speed, breakthrough speed, favor speed, grace speed, to recover your time completely Umechelewa, mwambie you have a God, a God of recovery. Amen. Mungu wa urejesho, tumaini langu. Mungu wa urejesho, tumaini langu, niko mbele zako, Bwana wa mabwana, niko mbele zako, Mungu wa miungu, nirejeshe Bwana, nirejeshe niliyopoteza, nirejeshe Bwana, nirejeshe niliyopoteza, nirejeshe Yesu, nirejeshe niliyopoteza, nirejeshe Bwana, nirejeshe niliyopoteza, nirejeshe Yesu wangu, nirejeshe niliyopoteza, nirejeshe Bwana, nirejeshe niliyopoteza, nirejeshe waliosema, nirejeshe Mungu wangu.
Natamani siku moja ubarikiwe hadi hizo nyimbo zitakapotoka, unasema ya kwamba ni ukweli, Mungu ni Mungu wa urejesho. Hakurejeshee leo. In spiritual transmission, I pray for a shift, a shift in your life. Mapito hayo yafike mwisho.
Uinuke kwa jina la Yesu Kristo. Ni kwa nini ibada hii ni muhimu? Transition and transmission, spiritual service. Number one,
inasaidia
kuendeleza kazi ya Mungu.
It aids the continuity
of the work of God. The Bible says in the book of 2 Timothy number 2 verse 2. Biblia inasema hivi,
the things that thou heard of me commit thou
to the faithful.
Zile vitu uliziona hizo pia ziwe ndani yenu na kwa waaminifu.
Kwa hivyo, for the continuity of the work of God.
Number 2, for growth and maturity, kwa kukua na kustahimili.
Kuna watu waliooleka na ukienda kwa boma unampata na switi kwa mdomo, ni mama mzima lakini ako na switi na mtoto analilia switi, anamwambia enda babako akupee, hii ni yangu. Naenda unapata ni mama aliyeoleka lakini anacheza papiri 1 papiri 1 number 28 far away far away, sijui nini sijui nini, mpaka mume wake anasimama anasema, nilioa mtoto mdogo lakini nifanye nini? Wacha nivumilie. Sasa kile anafanya ndio sababu mpango wa kana amechukua ndoa yako ili ukomae ndio arudi.
Inastahili ukomae
arejeshwe kwa nyumba yako kwa jina la Yesu Kristo. Watu wengine wako na utoto wa kindoa, anauliziwa 50 shillings ya kununua sukari, anasema na ile tulinunua chuzi. Akina mama akikuuliza ile ulinunua chuzi, na wewe muulize hiyo chai alikunywa chuzi na amekunywa jana na amekunywa leo asubuhi, iliwekwa kwa sukari gani? Alafu kuna wamama wengine ambao ni cabbage ambaye haijaiva.
Akipewa pesa tu
asubuhi kwa simu, maandazi, kangumu, akipita mahali samosa iko, amenunua samosa ya nyama na amenunua nyama kota aende kukula na mayai mbili, bila kujua kwamba hiyo yote ni protein. Watu wengine nawahurumia sana. Praise the name of the living God.
Ni kukosa hekima, ni kutokuwa, ni kutogrow.
Mimi kuna kitu nachukia sana katika maisha yangu. Wastage. Wastage.
Wastage. Mtu anaenda ananunua maembe, amenunua machungwa, amenunua sandra, amenunua mananasi, amenunua melon na ako na 100. Alafu yule muuzaji anamdai 120, anaanza kupiga simu, "Hello, nitumie 20 bob kwa simu yangu." Alafu mwanaume anafika jioni saa 5 usiku, amebeba chuma na mawe, amechoka, amebeba kokoto, amechoka. Napata umekaa na umenyoosha miguu hivi na watch TV, ni remote tu. Mwanaume wa watu anaingia, anashindwa kuanguka kwa mlango, badala umsaidie, hata kama nyumba ni single room, hata kama itakaa aje, apate umemwekea maji, aende aoge, aje apate kinywaji kidogo, anywe kidogo tu, arefresh mwili wake, atulie kidogo, umpe chakula ale, apate kutulia, ongojee kesho. Nafika kwa nyumba, napata umekaa, menyoosha miguu straight 180 degrees kwa kiti, na umekunywa, umeshiba. Anauliza ni nini umepika, unasema hatukuwa na mboga. Unastahili upate slabu 7 zikukimbishe mpaka kwa nyumbani. Amen. Wastage. Budget for what you have. That is maturity. Usiwahi piga hesabu ya 1.2 million na una 1.2. Piga hesabu ya 40 shillings uko nayo. Amen. For growth and maturity. Number 3. Ukisoma inasema it is for the impact and the dominion. Kwa utawala na mamlaka. Kwa utawala na mamlaka yake. For the impact of dominion and its power. The Bible says Matthew 10:8, freely you have received, freely you give. Another thing is for transition. Like now what we are doing today is for transition. It is for transition from that generation to another generation in the realm of the spirit. Amen. Romans chapter number 2, number 12 verse 2, the Bible says, encourages the transformation and for the renewal of the mind and soul. Kuna watu ndoa zenu zimevunjika kwa sababu mawazo yako, najua, I'm sorry to say this. Kuna watu fikira zao zinakaanga kama mtoto ambaye amezaliwa. Wewe ukweli wa Mungu, kweli kabisa. Ukweli kabisa. Inawezekanaje wewe unavaa vizuri lakini mume wako anavaa matambara na nguo zake zimeraruka na bado unasema ni bwanako, kama wewe sio mnafiki? Inawezekanaje bwanako tangia Januari ama mke wako tangia Januari mpaka Disemba anavaa nguo ya mtumba iliyokunjika, lakini wewe mwanaume uko kwa suti, ukifika kwa wanaume wengine unakaa unaanza kuongea besi. Nitakuombea leo uongee soprano kwa jina la Yesu Kristo, sababu haufai. Ukitamani kung'ara na familia yako ing'are. Do you know what I mean? Mimi siongei juu ya mavazi, ninaongea juu ya pa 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 pa. Kuna watu ambao ni kameme kwa nyumba. Kuna wanaume ambao ni vitu tatu walinyimwa. Ya kwanza ni skati na mengine, maana kazi yao ni kuzunguka pa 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 pa. Hiyo mdomo ifunguke kwa jina la Yesu Kristo. Hauwezi ukatawala na uwe na mamlaka ya utawala ikiwa hujui kufunga. Haiwezekani. You have to know how to treat this thing. Amen.
2 Corinthians 3:18. Biblia inasema ya kwamba speaks of being transformed into the image of the Lord by the Spirit. I pray today in the name of Jesus. May you be transformed now and forever in Jesus' mighty name. The book of Ephesians 4:22 to 24, the Bible says, calls and putting our whole self, putting on the new self, renew in the spirit of the mind. Wewe, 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 wewe. Nimeambiwa niwache kusema, nimesema. But kile nataka niseme ni hivi. Let us style up. Tukubali kubadilika. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu hata kama amekanyaga chini mguu tupu, unatamani kumnunulia kiatu. Wewe mama, kama hauwezi ukaosha slippers ing'ale, slippers yako inakaa kama ya Masai anaichunga mbuzi Northeastern. Kiatu utaweza kuchunga? This is what I mean. Nirudi hapa. Ikiwa hiyo kidogo imekushinda, ukipewa kubwa utawezana nayo? Bado najua kuna mtu amesikia. Hivi ndio ninasema. Ikiwa umebarikiwa kidogo, umeanza kuwadharau hao walio chini, ukiwekwa pale juu, si utatembea kwa vichwa za watu? Unawaambia nyinyi ndio carpet. Mimi huwezi niambia wewe ndio carpet. Hata wakati ambapo nilifutwa kwa hoteli, niliambia Olia, umenifuta na hii hoteli itaisha, lakini siku moja tutakutana. Na imebaki kwamba hoteli iliisha na siku moja tutakutana tu. Ninakuombea kwa jina la Yesu Kristo, waliokuona ukiwa chini wakuone mwaka ujao ukiwa umeinuliwa. Next year I decree and declare in the name of Jesus. We are going to dedicate new houses for the kingdom of God. New houses for the glory of God. Pokea roho uende ujenge nyumba mpya. Pokea roho uanzishe biashara mpya. Jina lako libadilishwe. Heshima ianze kwako. Heshima ikutawale. Heshima itembee nawe kwa jina la Yesu Kristo. Katika haya maisha, tafakari na ujiulize, ni nini unatamani? Baada ya leo utakuwa unaishi wapi? Let me say this in English, na Mungu anisaidie pia. Begin to live your tomorrow today, for today will budget for it. Anza kuishi kesho yako leo, maana leo itaanza kupanga juu ya kesho hiyo. Amen. Wale ambao hawajaoleka, anza kujiona kama mtu aliyeoleka. Angalia wazazi wetu waliishi kwa makosa gani, toa hiyo makosa kwa maisha yako. Wale wako hawana biashara, anza kuangalia walio na biashara wanafanya mambo gani, wanafanikiwa kwa nini. Wale tumepewa kibali ambao tunafanyika watu wa taaluma, jiulize ni kwa nini SK Macharia aliacha kazi akasimamia watu wanamfanyia kazi. Mbele za Mungu hakuna aliyesoma na asiyesoma. Mbele za Mungu kuna aliye na nyota na asiye na nyota. Lakini nyote mnaenda kupokea nyota. Ukishindwa kuitunza ni shauri yako, lakini ukiweza kuitunza ufanyike baraka na uheshimike. Natangaza kwa jina la Yesu Kristo, uheshimike kuanzia leo, uheshimike na maisha yako yote, uheshimike na kizazi chako,
Uheshimike na waliokudharau,
na ukae juu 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 in Jesus mighty name. Mungu awatende mema na Mungu azidi kutembea naye.